Nimemwona rafiki yako Kiduku ananoa silaha, anatutisha au inakuwaje? Yani anawatishia watu au imekuwa watu tena wanasema wa Kiduku vipi tena? Na huyu ni kiongozi wa Korea Kaskazini, sio? Kim Jong Un. Yeye ameonyesha makombora yake mazito mazito na ambayo ameyaboresha katika ukaguzi huo. Alijaribu moja pia angani na kulirusha makombora kadhaa bwana, kuingia nalo pia barabarani mengine, jambo ambalo si la kawaida ikitajwa hivyo na kusema kwamba inakuwaje, mbona ametoka alipotoka na kuanza kuonyesha vitu kama hivi mchungu.
Yes, kwanza ni kwamba ni kweli kabisa kwamba Kim Jong Un ni kiongozi ambaye amekuwa akiendeleza sana mpango wake wa nyuklia ambao kwa kweli anatajwa kwamba amekuwa akitishia usalama wa kimataifa. Na lazima tufahamu kwamba Korea Kaskazini ni mojawapo ya mataifa matano ambayo yamewekewa total economic sanction, total economic divestment na total economic boycott. Yani wamewekewa vikwazo vikubwa vya kiuchumi, wameondolewa ufadhili wote wa kimataifa na wametengwa kwenye jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo tunapozungumza leo hii, Korea Kaskazini kama taifa ambalo linaishi kama lipo kwenye kisiwa. Sasa amekuwa na huo mpango wake wa kuendeleza madini, mpango wake wa nyuklia. Na hizi silaha za nyuklia, unajua Korea Kaskazini walipewa na Urusi kipindi cha vita baridi. Unajua baba wa taifa hilo ambaye anaitwa Kim Il Sung alikuwa na urafiki sana na Joseph Stalin. Kwa Stalin ndo aliweza kuwapa hizo silaha za maangamizi, teknolojia, na leo hii Kim amekuwa akiendeleza sana mpango huo. Na kwa kweli jumuiya za kimataifa zikiongozwa na Marekani wamekuwa wakiitaka Korea Kaskazini iweze kuachana mpango wake. Lakini ukimtazama Kim amekuwa ni mbishi sana, na mwenyewe anasema kwamba nguvu za taifa lolote kwenye dunia leo ili uweze kuheshimika lazima uweze kuwa na silaha za nyuklia. Na hiyo kauli inaendana na mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi ambaye anaitwa Dmitry Medvedev kwamba wao wanaamini kwamba lazima uweze kuwa na nguvu za kijeshi ili uweze kupambana na ushawishi kutoka nje, hata uingiliaji wa kisiasa wa mataifa makubwa. Kwa sasa mzozo wao kutazama umekuwa ni mzozo wa kihistoria kati ya kwao na Korea Kusini. Hawa kumbuka, nchi ilikuwa ni nchi moja. Kipindi cha vita baridi ikaweza kusambaratika, ikatokea Korea Kaskazini na Korea Kusini.
Na Korea Kusini
Korea Kaskazini ikaungwa mkono na Usovieti, Kusini ikaungwa mkono na Marekani. Kama vile ambavyo kwa mfano Vietnam, kipindi ambapo Marekani alikuwa anataka kwenda kujaribu kupeleka kinachoitwa demokrasia ya kimagharibi, lakini walishindwa kwa ile vita, na baada pale tukaletewa movie nyingi za kina Chuck Norris kuambiwa kwamba Marekani walishinda, lakini kiukweli Marekani hakushinda vita ya Vietnam.
Walishinda mbele ya Vietnam, hakutoboa.
Yes, na hakutoboa.
Ndio.
Mpaka leo hii chama cha Vietnam Communist Party kimekuwa kikiongoza sera za kijamaa ndani ya taifa hilo hapo. Kwa kweli ukanda wa Korea, ukanda wa Pacific umekuwa na matishio makubwa ya nyuklia. Na ukiangalia ukanda kuna nchi ambazo zina nyuklia. Cha kwanza nchi ya Korea Kaskazini, nchi ya China, nchi ya India, Pakistan.
Ndio.
Utazama. Sasa uwepo wa Korea Kaskazini kuwa na nyuklia maana ni kwamba anatishia maslahi ya Marekani katika majina zake Korea Kusini.
Umewataja India, nimeona pia na wenyewe taarifa yao jana wakati pita pita zangu kwamba sasa inaongoza na imejiwekeza zaidi katika masuala mazima teknolojia na AI. Inaweza kuwa sehemu nyingine ya kuvuta zaidi wanasema uwekezaji kwenye upande wa teknolojia, lakini moja ya nchi ambayo inakuja juu kwenye uwepo wa wataalamu.
Kabisa. India ni moja ya taifa ambalo wamewekeza sana kwenye kuuza leba, kuuza wafanyakazi.
Ndio.
Ndio maana kwa mfano makampuni mengi ya Kiafrika unashangaa HR Muhindi, si nani Muhindi.
Sijui nini Muhindi, mtu wa marketing sijui.
Nenda Kenya kwa mfano hapo, Muhindi, kwa sababu ni watu ambao wana kizazi kizuri cha kuweza kuuza leba kule dunia. Kwa sasa na wanafunzi wao wengi wamekuwa wakisoma kwenye vyuo vya Marekani. Na imekuwa ni hoja kubwa vile Trump namna gani sasa India aache kununua mafuta ya Urusi au wanafunzi wake watoke Marekani wakasoma kwenye vyuo vingine.
Kwa jamaa anataka yani anawafukuza huku akilazimisha uswahiba
Yaani sisi tunakusomesha wanafunzi wako afu unaenda kufanya biashara na Urusi wakati tumewekea vikwazo.
na watu wengine, lakini India imekuwa ikikimbiliwa na watu wengi sana kwa sababu utakumbuka hata China alienda kule, si ndio?
Ni taifa kubwa, taifa kubwa. India ni soko. India ni mataifa makubwa duniani ambayo ni masoko ni India pamoja na China.
Sawa, nimeona pia mahakama nchini Korea Kusini baada ya kupiga Korea Kaskazini imemhukumu rais wa zamani wa nchi hiyo Yoon Suk Yeo kifungo cha maisha jela bwana kwa kutangaza sheria ya kijeshi mnamo Disemba 2024 baada ya kupatikana na hatia ya kuongoza uasi na kudhoofisha katiba. Hatimaye anahukumiwa hivyo jana. Kwingineko bwana, nimeona bodi ya amani imeundwa. Bodi ya amani BOP imeundwa bwana chini ya Trump, ambayo yenyewe inakutana kwa mara ya pili sasa, ikiwa ni kuona mambo yanakaa kwa namna gani hasa.
Ya pili.
Watu wengine wamekosoa bwana bodi ya amani kwa ajili ya kitu gani, wakati yeye ambaye muundaji wa mambo hayo anaonekana anaongoza kufanya vitu ambavyo visivyotakiwa.
Yes, kwanza ni kwamba hiyo ni bodi ya amani ambayo ilizinduliwa kule Geneva, Uswizi, kwenye kikao cha World Economic Forum, na ni mpango kama kwa mtazamo wa Trump kama inakuja kureplace Umoja wa Mataifa, kwa sababu Trump anaamini kwamba Umoja wa Mataifa kama umeshindwa kutatua changamoto za kiulimwengu.
Kwa hiyo anataka
Yes, na kuweza kuingia katika hiyo bodi unahitaji kutoa dola za Kimarekani bilioni 1. Zinahitajika dola za Kimarekani milioni 25 kwenda kuijenga Gaza. Kwa sababu ni bodi ya amani kwa ajili ya Gaza, lakini itaangalia mzozo wa Sudani, mzozo wa Kongo, Ukraine, Palestina. Kwa hiyo inapozungumza Gaza inatakiwa kujenga.
Ijengwe.
Lakini wakati huo huo ambapo bodi ya amani inazinduliwa katika awamu ya pili, na Trump mwenyewe ndio anasema kwamba atachagua wajumbe. Amemwalika Putin, Xi Jinping na watu wote waweze kuingia katika hiyo bodi ya amani. Wakati huo huo kutazama Irani sasa wamepeleka barua rasmi kwa Umoja wa Mataifa. Kipindi hiyo bodi ya amani jana inazinduliwa, Trump aliipa Irani siku 10. Siku 10 za kufanya maamuzi. Aidha wafikie katika mpango wa makubaliano ambao umewasilishwa na Trump kwa kupitia wawakilishi wake Steve Witkoff, Jared Kushner na Marco Rubio, ili iweze kuwataka kwamba Iran iweze kuondokana kabisa na mpango wake wa nyuklia, kuacha kuwasapoti makundi kwa mtazamo wa kimagharibi ambayo ni makundi ya itikadi kali, lakini zaidi sana kuacha kuzalisha zile drone intercontinental ballistic missile. Leo sasa hivi ninavyokuambia, Iran wameiandikia barua rasmi Umoja wa Mataifa kuiambia kwamba kama tukishambuliwa, cha kwanza wanasema kwamba wasilaumiwe. Iran wanasema
Iran umeandika barua rasmi kuambia kabisa Umoja wa Mataifa, jamani sikilizeni, yaani tukiguswa kwa aina yoyote ile,
kutoka kwa Umoja wa Mataifa tukiguswa, kwa sababu wanasema kwamba kumeona kuna matishio mengi ya kiusalama karibu na mipaka yetu.
ndio tusilaumiwe.
Kwa hiyo tukishambuliwa tusilaumiwe na tutaenda kuharibu maslahi yote ya Marekani kwenye Mashariki ya Kati. Kwa hiyo sasa anazindua bodi ya amani. Hebu angalia, mtu ambaye anataka bodi, anataka amani, alafu mtu huyo huyo anapeleka majeshi Irani, mtu huyo huyo anapeleka majeshi kwa mfano kwa Israel kuweza kuharibu kabisa mpango wa Hamas.
Anazindua amani, anachokoza huko.
Kwa hiyo sasa ukitazama ni kama watu fulani ambao wanachagulia watu mahali pa kuona uovu.
Na huyo mkuu nimeona pia taarifa, kama unakumbuka, mkuu wa Atomic kutoka wapi?
Iran.
Iran, akasemaje?
Hatuachi.
Hatuachi ngo, yaani nyinyi fanyeni mnavyofanya, lakini kuhusiana na masuala hatuwezi acha.
Mpango wetu wa nuclear hatuwezi kuacha.
Tafuteni mnachofanya na ole wenu, tukiguswa tuondoke na hiyo, tukiguswa tunarudi.
Tukiguswa.